Leo watu wajue ni siku ya furaha sana, na najua watu wamekuwa na machungu mingi, maybe na your ex, maybe na your former, maybe na wazazi wenu. Kwa nini usichukue hii nafasi ya kureflect on yourself, uone kama ni wewe ulikuwa na makosa, uweze kusema pole? Sababu acha nikwambie, pole heals na pole ni worth billions of money, sababu hata nchi zingine unaonaga zikipigana ni kuinua tu maskati juu na kuinua tu mifuto juu. Mtu akisema hawezi sema pole. Wacha nikwambie, hakuna jambo la busara kama kusema no, kusema pole. Pole na please ni maneno ingine inakuwaga ya gharama sana, lakini watu sababu ya kuizoea hawatabuagi. Mimi nakuomba aje leo, huyo mtu mwenye hamsikizanangi, huyo bwanako mwenye alikutupa, huyo bibi yako mwenye alikutupa, yeah? Bora huyo mtu hakuwa na nia mbaya, and maybe unaona huyo mtu ni remorseful, yeah? Huyo mtu leo chukua hiyo nafasi. Wacha nikwambie kitu, yeah? Wewe mama, saa hii huyo mzee wako hata umwache, hutapata mzee mwingine mzuri kuliko wako huyo wako. Wacha nikwambie kitu, utafika miaka 40 na ndio utaona umuhimu. Nimeona watu wengi wenye wali divorce, maybe even men, lakini after kukaa kufika miaka 40 ndio mtu anaona ai, na hata vyenye nili divorce yule, hata ndiye alikuwa right, mimi ndiye nilikuwa wrong. So vyenye nakushauri ni aje, nyenyekea, angusha mikuki. Hata porcupine huwa inaangusha mikuki na inatiwa mimba. Sasa ile kitu iko, angusha mikuki, sema pole na mambo uone. Pole inaweza leta mambo yenye hata pesa haiwezi solve. Ile kitu iko, watu wasikaziane sana, kukaza kukaza kukaza, ati lazima you win in competition. You are not in competition, my friend. This life, competition ruins everything. Competition is not very healthy. So kindly, nyinyi ni watu wangu, nyinyi ni watu wa nguvu. Watu wachukue hii nafasi ya kusameheana. Sasa wewe kama nini, kama unaweza hata kurushia mtu kisoda, utaona tu bado wakisema asanti, hata kama hakuongeleshangi, arusha kisoda, hakuna hasara utaenda. Ama namna gani, mnaona aje? Wacha nikwambie, reconciliation ni mzuri sana kwa kila jambo na kwa development ya hii maisha yenye tunaishi, na huwa ina heal. Ile dawa yenye huwezi ipata kwa hospitali ni hiyo, na ni mzuri sana. Asanteni.